Kamwaba ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Leo hii tumekutana hapa kwenye kampasi yetu ya Mloganzila kwenye kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Tukio la leo tunashuhudia kusaini mkataba kati ya chuo chetu cha Muhimbili na nchi ya Sweden. Mkataba huu ni mkataba wa mashirikiano ya tafiti na mafunzo baina ya chuo chetu cha Muhimbili pamoja na shirika la maendeleo ya Sweden inaitwa SIDA. Ushirikiano wa chuo cha Muhimbili pamoja na watu wa Sweden ni umeanza kwenye miaka 80 na ni ushirikiano ambao ni kwa ajili ya kufanya tafiti na kutoa mafunzo kwa ngazi za juu. Hapa tunaongelea masters na PhD. Kwa hiyo leo hii tumesaini mkataba wa kuanzia mwezi Disemba 2024 mpaka mwezi Juni 2030. Mkataba huu ambao wa Sweden wanatusaidia ni ruzuku. Fedha hizi ni ruzuku na wala sio mkopo. Ni ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu sana. Sasa kwenye awamu hii ya 24 mpaka 2030 ni kiasi cha fedha ni takribani bilioni 12.5 za Kitanzania. Bilioni 12.5 za Kitanzania ambayo kwa Swedish krona ni kama milioni 52. Kwa hii ni fedha ambazo itaenda kutumika katika kutoa mafunzo kwa mafunzo wa uzamili na uzamivu, masters na PhD. Lakini vile vile kufanya tafiti, kwa sababu mafunzo mengi haya yanafanya kwa njia ya tafiti, lakini vile vile kwenda kuongeza nguvu kwenye ubunifu, innovation pamoja na ushauri. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia na tunafurahi sana kwa serikali ya Sweden kuweza kuendelea kushirikiana na sisi. Sasa katika mashirikiano haya chuo chetu cha Muhimbili tunashirikiana na vyuo vikuu vitatu vya nchini Sweden. Kuna chuo cha Karolinska, kuna chuo cha Uppsala na chuo cha Umeå. Sasa katika kusimamia wanafunzi hawa wa master na PhD, sisi wanataaluma wa chuo chetu cha MUHAS na wale wa hivyo vitatu tunashirikiana katika kusimamia wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi watakaosajiliwa kwenye mafunzo wanafanya tafiti zao hapa, lakini wanaenda nchini Sweden kufanya baadhi ya kozi, lakini vile vile na labda kuchambua, wanaenda na sampuli zao kuzifanyia utafiti, alafu wanarudi hapa. Kwa hiyo ni tunaita ni sandwich program. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana ambao sisi kama chuo umetusaidia sana. Kwa kipindi ambacho tumekuwa na mashirikiano nao tumefundisha wataalamu wengi sana. Lakini tumefanya tafiti na majibu ya tafiti ambayo yamepatikana kwenye ushirikiano hayo ndio matokeo tunayaona. Mifumo yetu ya afya hapa Tanzania imeboreshwa, miongozo mbalimbali imeboreshwa, na ili uboreshe miongozo lazima upate majibu ya tafiti, na tafiti zetu zimechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye hiki kipindi kilichopita tulijikita zaidi kwenye ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa wa ukimwi na virusi vya ukimwi, pamoja na mifumo ya afya tunaita health systems. Kwa hiyo ilijikita zaidi, lakini vile vile saizi kama unajua magonjwa ambayo sio kuambukiza yanazidi kuongezeka, kwa hiyo vile vile naye tafiti za magonjwa ambayo sio kuambukiza zinaenda kufanyika. Tunaishukuru sana wenzetu wa Sweden. Katika mahusiano hayo wamekuwa ni watu wema sana. Ni mahusiano ambayo wao wanakupa fedha lakini wanasema fuata sheria za nchi yako. Tunafuata miongozo ya nchi, kama ni sheria za manunuzi, matumizi ya fedha, ajira, mafunzo. Wanaheshimu sana mifumo ya nchi. Na bahati nzuri wana kiongozi wa huu mradi ambaye anakuwa kwenye embassy yao, kwenye ubalozi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi katika kusimamia hii miradi kwamba kuna kiongozi ambaye yuko hapa Sweden, yuko kwenye ubalozi, inakuwa rahisi sana kukutana mara kwa mara na kutakuwa changamoto ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo kwa nchi ya Sweden na Tanzania nafikiri hii ni moda ambayo ni nzuri sana na sisi tunajivunia. La mwisho tutoe shukrani sana kwa serikali ya Sweden na watu wake, lakini vile vile serikali ya Tanzania na watu wake. Mahusiano kama haya haiwezi kuja hivi kama nchi haina mahusiano mazuri na nchi za nje. Nafikiri huu ni ushahidi kwamba serikali yetu lakini vile vile na watu wa Tanzania tunakaa vizuri sana na mataifa ya nje. Ndio maana tunaweza tukaaminiwa wakatoa fedha zao ambazo ni ruzuku na tukaweza kuzisimamia vizuri sana. Kwa miaka yote ambayo tumefanya nao, fedha zimetumika vizuri, zinakaguliwa kila mwaka na zinakaguliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Kwa hiyo wanamwamini sana mkaguzi mkuu na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante. Naitwa Profesa Bruno Sunguya, ni naibu makamu mkuu wa chuo nikishughulikia tafiti na consultancy. So fedha hizi takriban bilioni 12.7 zitakuwa tutapewa katika kipindi cha miaka 6, na kila mwaka tutakuwa tunatekeleza programu mbalimbali ambazo zinasimamiwa kwa pamoja kati ya chuo chetu na vyuo vya Sweden, na kila mwaka tutakuwa tunatengeneza ripoti ya utekelezaji wa fedha hizi pamoja na Ukaguzi wa mahesabu, lakini vile vile ripoti ya namna ambavyo tunatekeleza vipaumbele mbalimbali vya research, vya mafunzo, lakini vile vile vya ubunifu katika kipindi chote hiki. Na ripoti hizi huwaga zinapelekwa ubalozi wa Sweden na kuthibitishwa na SIDA wenyewe kabla tujaendelea kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumekuwa nao, tumeweza kufanya katika kipindi chote hiki, na katika miaka yote ambayo tumefanya tumekuwa na hati safi ya utekelezaji wa mradi huu wa SIDA. Kwa hiyo ni kwa namna ya kipekee pia tutaendelea kutekeleza kama ambavyo tumekuwa tukifanya huko nyuma.
Ambapo kwa kweli tunafaidika kwa msaada mwingine kutoka kwa watu na serikali ya Sweden kwa upande wa eneo nyeti sana katika ufundishaji chuo kikuu wa tafiti. Tafiti mbalimbali zimetusaidia sana MUHAS kuimarisha ufundishaji, lakini vile vile kuifanya MUHAS iwe moja ya taasisi ambazo zinaongoza katika nchi kupata ufumbuzi wa matatizo, changamoto mbalimbali za afya zinazotukabili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu. Tunaishukuru sana serikali ya Sweden na watu wake, na vile vile sisi wenyewe kama alivyosema Vice Chancellor na wenzake, tutahakikisha kwamba tunazingatia kila kitu kilicho kwenye mikataba, na sidhani kama wanaweza kuniangusha, maana katika miaka yangu yote minne kama mwenyekiti sijawahi kuangushwa na watendaji wangu, wanafanya kazi nzuri sana.
Up to 2030. And the amount of money is roughly $5 million US dollars. In Swedish krona, we have Swedish krona, our own currency, is 52.2 million Swedish krona. And we have been collaborating for a long time, almost 50 years, in research areas. I mean, Sweden, we have been here, the embassy been here, we've been here for about 61 years. So we go way back in our friendship. So this is just one of these areas where we have a long tradition together. The collaboration here now is focused on enhancing the role and capacity of the university to address critical health challenges of national importance, such as human resource for health, health policies and guidelines, and evolving disease landscape. The impact of Swedish support have been felt both at institutional level and national levels. And to name a few, I can mention the establishment of the Central Biorepository, which will enhance prospects for clinical studies. The last phase of Swedish support has increased the pool of scientists. So during 2015 to 2024, this year, there are 32 PhD students registered and 11 on master degree levels. They are now involved in different research and training programs at the university and beyond. The 5 remaining PhD candidates are in the stage of a final write-up. The results of many years of cooperation between Sweden and Tanzania to the bilateral research cooperation and institutional development has provided a good basis for continuing the development of national research training. National research training, very important. And also ensuring development towards a research university. Research administration has been strengthened over time with relevant policies and guidelines. And the environment for research at MUHAS has also been improved through libraries, laboratories, small grants for research and IT. MUHAS has local accredited doctoral programs that have been developed together with the Swedish partners. And MUHAS is assessed to have sufficient own supervision capacity in these areas. Hongera sana. Therefore, the focus on the new 6 years of support is national PhD training, innovation, and intellectual property rights, as well as science communication. The research areas are the same as before: malaria, HIV AIDS, reproductive and maternal health, health systems, research and cross-country Cross-cutting management and innovation theme. There are three Swedish partners, Umeå University, Uppsala University, and Karolinska Institute, who will participate as co-supervisors for the PhD students. We at the embassy, we look forward to collaborating with MUHAS on a new phase, which is also the final phase of Swedish support to MUHAS. It has been agreed that MUHAS will now develop an exit strategy that includes both the university's own financial resources and also seeking opportunities for external funding after the phase out. And we would like to collaborate with MUHAS to continue to make known the good results of the research achieved here. We would also like to advocate with MUHAS for increased national funding.